Ikhwatal iman, nichukue fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila neema ambayo kila sekunde anatuneemesha kwayo. Sala na salam zimwelekee kiongozi wa umma huu, taa ya umma huu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama leo nataka kusema binadamu katika mwili wake ana maradhi makuu ya aina tatu na hana maradhi zaidi ya hayo. Ukimsikia mtu anaumwa, maradhi yake yanatokamana na sehemu kuu tatu. Maradhi ya mwanzo ni maradhi ya akili. Maradhi ya pili ni maradhi ya roho, na maradhi ya tatu ni maradhi ya nafsi. Maradhi ya kiakili ni matatizo yanayotokamana na detaili za ubongo. Maradhi ya akili yana sababu zake na mara nyingine yanakuja bila sababu. Na ni vizuri sisi vile vitu ambavyo vinaharibu akili tuepukane navyo, ikiwemo mihadarati, hashisha, kuvuta bange, ulevi na vitu zaidi ya hivyo, kwa sababu akili ikiugua mwili hausalimiki, roho haistareheki na nafsi haistareheki. Na maradhi ya pili ni maradhi ya nafsi, ni maradhi ya biolojia. Ni mtu akaumwa homa, akaumwa malaria, akaumwa kichwa, akaumwa mafua, akaumwa tumbo, maradhi mnayoyajua, diabetes, maradhi ya sukari, pressure, maradhi ya moyo, ulcers, maradhi ya vidonda vya tumbo, thyroid, maradhi ya goita, fibroids, maradhi ya uvimbe, prostate cancer, maradhi ya tezi dume, maradhi ya ngirimaji, arthritis, maradhi ya mifupa, asthma, maradhi ya pumu, wama ashbaha dhalika, na maradhi yanayohusiana na hayo mwendelezo wake. Maradhi ya nafsi mtu akiyapata, akili haipati utulivu na roho haipati utulivu. Na haya yote yanatibika kwa tiba mbadala, tiba za kiasilia na tiba za kizungu au za Kiswahili. Maradhi namba tatu ni maradhi hatari. Ni maradhi ambayo hayatibiki mahospitalini. Haya ni maradhi ya kiroho. Maradhi ya kiroho yanatokamana na mashaitani. Na mtu akipatwa na maradhi ya kiroho anapata matatizo mengi sana. Na akipatwa na maradhi ya kiroho yana uwezo wa kuzalisha maradhi yote ya nafsi, yana uwezo wa kuzalisha maradhi yote ya akili, maradhi haya ya kiroho. Mwambie mtu mmoja ana sauti nje ananipa disturbance katika kuzungumza, na cameraman lazima uwe awareness kidogo. Tamamu? Maradhi haya yanasababisha roho ikishakutwa na maradhi haya, nafsi haisalimiki, akili haisalimiki. Tamam. Kwa hiyo kupitia kitendo na sampuli kama hii, katika maradhi ya sampuli kama hii, mnipe masikio ni ya babadue. Maradhi ya kiroho ni maradhi ya giza, ni maradhi kama nilivyosema awali, hayatibiki mahospitalini, na ni ilmu hii ichukueni. Maradhi ya kiroho leo nitadili nayo inshallah, another time another day tutazungumzia maradhi ya nafsi, na siku zingine tutazungumzia maradhi ya akili, na ushauri pamoja na tiba yake. Namwomba Allah anipe uaminifu kuyazungumzia haya maradhi leo ya kiroho. Sasa yanasumbua watu, kwa sababu kila mwenye kutaka kutiririka watu wameweka dhana ya business na kupata pato kwamba ni biasharani. Sasa hapa najua mtavuna na hata nami nitapata faida. Haya maradhi ya kiroho yanagawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya mwanzo ni maradhi ya kijicho pamoja na hasad. Sehemu yake ya pili ni maradhi ya uchawi, na sehemu yake ya tatu ni maradhi ya majini. Hivi ni vitu vitatu, na haya maradhi yote nitayagusia gusia. Maradhi ya kwanza kabisa ni maradhi ya hasad na kijicho. Kila mmoja ana malaika ambaye anafanya khidma kwake, kutakdimisha kipato chake, riziki zake, mpaka mtu anakuwa na kismati, mtu anakuwa na baraka, mambo yake yanaenda. Na mpango wa Mwenyezi Mungu sio mtu mambo yake kukwama, apate riziki yake ya wasaa ili apate kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa wasaa, kwa sababu maisha mazuri tumepromosiwa, tumepewa promise na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukidu well katika maisha yetu na mambo mengine ya kiibadati yatakuwa vizuri. Maradhi haya ya hasad ukiyapata, malaika wako wa asilia, malaika tu asilia anakuwa hafanyi kazi kwako iliyokuwa sahihi, ndio pale unaanza kuona mambo yako yanaanza kukwama. Na maradhi ya hasad yanatokamana na vitu vifuatavyo, nitavitaja. Kitu cha mwanzo, maradhi ya hasad yanatokamana na midomo, vinywa vya watu. Vinywa vya watu vikikuzungumzia kwa uzuri ni tatizo, na vikikuzungumzia kwa ubaya pia ni tatizo, kwa sababu hata kama wanataka kukuzungumzia kwa uzuri ni jambo lenye kutakikana sana, lakini kuna maneno ya kuweka kinga, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia katika midomo ya watu ndani yake kuna sumu, na haijalishi kwamba watu hao ni waovu kiasi gani au ni wacha Mungu kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutilia mtihani. Miongoni mwa mtihani kuna sumu mbaya ambayo mtu akisemwa maneno tu basi yale maneno huzalisha vitendo vibaya. Mathalan, mtu anaweza wakazungumza kwa nia njema, kijana yule ni mahiri, kijana yule ni mchapakazi. Hilo kwani ni neno baya? Hilo si neno baya. Basi kukuongelea vile tu tahamaka, yale maneno yakaja vibaya, ukaambiwa ndani yake yana sumu, mwisho unashindwa tena kuwa mchapakazi, huwi mahiri, unakuwa dhaifu tena. Sasa kumbe yale maneno yalitakiwa yasemwe vile vile, lakini mtu atangulize maneno ya sunna, aseme masha Allahu tabaraka rahman, aseme masha Allah la haula wala quwwata illa billah, au kwa kifupi aseme kijana yule ni mchapakazi, mashallah, dada yule mrembo mzuri, mashallah. Kwa sababu kadri mtu anavyosemea jambo kwa uzuri ni kwamba kalihamaki, na kuna mwingine anahamaki zaidi. Bwana mtoto mkali, bwana jamaa akapata pesa, umeona migari aliyokuwa nayo ile ni kitu kibaya sana. Lazima mtu aseme masha Allah. Akisema masha Allah, basi inatibu yale maneno, inakuwa masha Allah kweli, hayamshambulii mtu. Allah ametupa midomo na ametupa macho, lakini hivi vitu haki yake ni kuona na mdomo haki yake ni kuzungumza, lakini havina uhuru wa kuona vinavyotaka na kuzungumza vinavyotaka, vina limit. Kwamba pia ukiona mtu kavaa kanzu yake nzuri amependeza, basi ile kumuona tu lazima utie masha Allah, na usipotia masha Allah, yule mtu anafikwa na madhara yanayotoka katika jicho lako. Yule mtu anafikwa na madhara yanayotoka kupitia lile jicho lako. Sambamba na yote hayo, hilo jicho ambalo limemtizama mtu yule, Kutokana na hali ya sampuli kama hiyo, jicho limempa athari kubwa au mdomo umempa athari kubwa, yule mtu kwanza anaanza kuharibikiwa mambo yake. Hiyo ni sababu ya kupatwa na kijicho. Kwa hiyo nataka kusema macho ni haki yao kuona, midomo ni haki yao kuzungumza, lakini vina limit. Kila wanaloliona basi wameliona kwa uzuri, lazima watie maneno masha Allah. Kila wanalolisema wamelisema kwa uzuri, lazima watie maneno masha Allah. Wallahi, wakiona mambo, wakiona vitoto vyao vinatambaa, wakiona vitoto vyao vinatembea, wameviona tu ni burudani, wasipotia maneno haya wale watoto hupatwa na madhara. Ndo kuna mzee mmoja kule Pemba, watu humjua ni mchawi, kumbe si mchawi. Huyu mzee akitaka kupita kordoni, basi husema jamanini, waficheni watoto, mimi nina macho mabaya. Basi watoto hufichwa, na akiwaona watoto lazima waugue. Hamwamini kama macho yana nguvu. Macho ndo yanayofanya meditation. Ukiingia katika masala ya yoga and exercise, ukiingia katika ule ushu wa Kichina, ushu ni utamaduni wa Kichina. Ukiingia katika Chinese Kung Fu, kwenye Uchina kuna maneno yao wakiisifu ile artist ya Tai Chi, utasikia Tai Chi Shun Shin Sao Song Sun Shaolin Shi Chinese Kung Fu Tasho Kotozu. Hayo ni maneno tulijifunza katika baadhi ya lugha za Kichina. Tai Chi Shun Shin Sao Song Sun Shaolin Shi Chinese Kung Fu Saigon Haiwansu Presio. Sasa ukiingia kuna masomo ya meditation. Meditation ni kusomea sayansi ya jicho kiasi ambacho yule master, yule shivo anaweza, au senpai akifikia daraja la usenpai anaweza akaitizama balbu ikapasuka ikabasti. Unakuta ile asubuhi jua likichomoza ule wakati wa ishraq, wanasema qadara rumhin, kiasi cha upinde. Mazoezi ya meditation na hisia, inatakiwa mtu anasimama asubuhi, anapiga magoti chini, alafu analiangalia jicho kwa umakini. Sikiliza kwa umakini, anaangalia lile jua bila kupepesa, lile jua la kuchomoza, jua tu lile la ishraqi pale. Si unajua jua halitakiwi likutangulie kuamka, eh? Jua likikutangulia Muislamu kuamka unapauka maisha. Itakiwa wewe uamke mapema. Watu hawajui. Sasa ile macho unavyosomea vile, then baadaye hata ukijifunza mazoezi yale ya hisia, tunasema tumsije mkasema hao wacheza ngumi nini, ni masomo. Si unajua elimu ni kipotewa chetu, alilmu dhalat almu'min. Basi ukiingia katika somo la mazoezi ya kupigana kwa hisia, unafunga macho au unawekwa kitambaa, then unavuta hisia. Baada ya lile jicho la asubuhi, unavuta hisia kama una block, unasukuma punch, unapiga, una attack. Mwisho kabisa mnawekwa man to man mkiwa mmefunga macho. Baadaye unakuta zile hisia zinakwenda kweli, na unabarikiwa na zile ushuu ule kiasi ambacho hata ukitembea ukianza kuwashumu tu basi upande huu ujue kuna problem. Na kweli unakuta ulikuwa unashambuliwa huku mbele, mwingine anakuataki nyuma, ukizunguka umeblock na umeshambulia. Ili ni somo la hisia. Sasa hizo hisia ni kutibu yale macho, hayo macho, kiasi ambacho ukimtizama mtu, hata wale watu wa upelelezi wake, akikutizama tu kwa ile elimu ya macho, anajua we mwizi, wewe una jambo. Na kwa yale macho, hasa mtu akiwa mtu mbaya, yale macho yenyewe Allah amemsifu Mtume asema kwa ilmu uliokuwa nayo hawakuwezi, lakini la yuzlikunaka biabsarihim, waweza wakakupiga macho ukadondoka. Macho yana nguvu sana. Kwa hiyo sasa mtu anaongeza nguvu ya hasadi mpaka anatizama jicho, anatazama balbu mpaka inabasti. Umeshafahamu vizuri eh? Sasa unaonaje mtu wewe akakupiga jicho, alafu mbali ya jicho akasema na maneno kigari chake ndo kile, yule ndo mke alooa yule, tutaona atafika wapi ufiki. Maneno yakizungumzwa vizuri tu unaharibikiwa. Vipi yakizungumzwa kwa nia mbaya, unakuta ufiki popote pale. Kwa hiyo tumesemewa maneno mengi, na ukijua macho yana nguvu, ukiwa mfano mbele ya hadhira, watu kama ni msikitini wametizama kibla, huku nyuma umechelewa, Unaweza ukapita sehemu utafute pa kukaa, huna wasiwasi, lakini itokee ukapite kule mbele tu, basi unaona yale macho yanavyokuangalia, unapata kitete, unatetemeka. Wangapi bwana akiwa mbele ya watu akishika maiki unamkuta mkono ule anajikaza, lakini anatetemeka. Macho yale, macho yana nguvu sana. Kwa hiyo sasa nisikae sana sehemu hiyo. Maradhi ya mwanzo yasiyotibika hospitalini, tatizo la mwanzo ni macho na hasadi. Na hili linaloharibu macho, linaloharibu mambo, nimesema ni mdomo na macho. Kitu cha tatu, hata usiku ukiingia lile giza, wa min sharri ghasiqin idha wakaba, kuna adhkaris adwa wa adhkaru sabaha wal masaa, lazima mtu azisome pale. Lakini pia baadhi ya wazaghun, nini hizi mijusi, kuna baadhi ya mijusi pia ikiingia ndani inaleta hasadi. Lakini mbali ya hivyo wanyama kama majini na mfano wa hivyo. Lakini pia kuingia kijiji au mji mpya, kila mji una shari zake. Lakini pia mke unayemuoa, binadamu unayetaka kuishi naye, mara nyingine ana hasadi. Hasadi zinaambukiza. Ndio maana unapomuoa mke lazima umshike kifua au kichwa ukasoma dua hizi, Allahumma inni asaluka khairaha, Mungu naomba kheri zake, wa khaira ma jubilataha alaiha, na kheri alizoumbiwa, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilataha alaiha, na unikinge na sharia zake na shari alizoumbiwa. Anatoa wapi shari huyu mwanamke? Ina maana then hivyo hivyo naye ana hasadi zake. Binadamu yoyote ana kheri zake na ana shari zake. Ndio maana wa min sharri ma khalaqa, na kila shari ya kile ulichokiumba. Ina maana vitu vina shari yao. Ile gari tu sio gari, umenunua punda, kabla hujampanda si transport ile, itakiwa uombe dua kama hii ya kuoa mke, Allahumma inni as'aluka khairaha, nkujikinga na hasadi. Kima cha chini ukitoka nyumbani, basi dua ukhuruj minal manzili, kuna dua ya kujikinga na hasadi. Sasa hii hasadi ikiwa imekupata haiwezi kuondoka tu kwa kusema tu rabbana atina fid dunya hasana. Ina njia zake saba. Mtume kaelekeza, kuna njia za kuoga, kuna njia baadhi ya dua kuzisoma, kuna kufanyiwa ukazinguliwa ukaondoshwa kijicho, kwa sababu wallahi ukiwa na hasadi mambo hayakai. So hasadi inashambulia mambo matatu: uchumi, afya au kutokupendwa na watu. Na ujue wewe kwamba una hasadi, utaona hata uso wako unakuwa na mabaka mabaka, utaona ukitaka kufanya jambo unafeli. Hapo naomba tusikae sana. Haya maradhi ya mwanzo ni maradhi ya hasad, lakini haya maradhi ya hasad tushaeleza jinsi ya kujitoa hasad, na vivyo hivyo macho kila siku yanatuona na tushasifiwa sana, na sisi wenyewe hatuna siri na mambo yetu tumeyaweka wazi, sasa tushaharibikiwa. Mimi nitasema kutana nasi insha Allah tukusaidie tiba ya hasad, kwa sababu nataka kuongea vipindi vyote vitatu hivi, lakini sasa wakati hautonitosha, na hata hizi video sipendi ziwe ndefu sana, itakuwa ni kasheshe kidogo. Haya, kwa upande wa pili, mambo yanayotusumbua pia ni mambo ya uchawi. Uchawi. Mambo ya uchawi. Uchawi una sampuli nyingi. Kuna uchawi unaitwa kipapai. Mtu akipigwa kipapai ama karibu anaondoka, anakufa. Itatokea sababu yote hata ajiue afe. Lakini kuna uchawi unaitwa kisimo. Kisimo ni uchawi unatia hasadi, unakuwa hukubaliki mbele za watu, unachukiwa tu, umejazwa nuksi. Lakini pia kuna uchawi unaitwa ushinga. Huo uchawi unaoitwa ushinga huo ukimwagiwa ndo unakuwa na mtihani wa kujikuna, unajikuna kweli kweli mpaka unaona haya mambo gani haya, kumbe wewe ushapigwa usinga. Lakini kuna sihrul hawatif, kuna uchawi unasukumwa kwa njia ya hewa. Ukipigwa na uchawi huu, we muda wote unasikia sauti, unasikia kuitwa, unasikia kubishiwa hodi. We kuna uchawi unavimbisha tumbo, kuna uchawi unaumiza kichwa, kuna uchawi unaitwa hivi. Kwa hiyo uchawi uko sampuli nyingi, hadith wala haraj. Kwa hiyo maradhi ya pili, maradhi ya kiroho ni maradhi ya kichawi, na wachawi ni wengi, na siku hizi mpaka watoto wadogo wadogo wachawi. Watu wameoa watu, kumbe hawajaoa watu. Kuna watu wengine si watu, ni viatu. Kwa hiyo lazima mambo haya kumwelekea Mwenyezi Mungu, kutafuta msaada wa istikhara, msivamie vamie. Kuna watu wengine wameharibika, na hasa mzazi akiwa mchawi lazima amrithishe mtoto wake uchawi.
Maradhi ya tatu ambayo tuhitimishe kwalo ni maradhi ya majini. Maradhi ya majini ni maradhi mabaya, na maradhi ya majini naona nsiyaelezee isipokuwa nitaje tu dalili zake. Nataja dalili ya 41. Hizi dalili ukiwa nazo wewe ndugu yangu umeshaingiwa na majini, ila nitakwambia tu sababu ya kuingiwa na jini. Baada ya kusoma hizi dalili nitakwambia sababu ya kuingiwa na jini. Dalili za mtu alioingiwa na shetani wa kijini ndani ya kiwiliwili chake. Mtu anaweza kuwa na shetani wa kijini na asijitokeze, na ikiwa anasumbuliwa na maumivu tu au tafrani za kindoa au kikazi, na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kumbe wanaumwa tu, kumbe ni majini. Kuna baadhi ya watu wana tafrani za kindoa, wanaachana, wanagombana, kumbe ndani yao kuna mkono wa majini. Lakini kuna baadhi ya watu shughuli zimeyumba, kumbe ni majini. Sasa dalili zake, ya kwanza, kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na kubana kifua. Dalili ya pili, kuumwa tumbo chini ya kitovu kwa wakina mama. Dalili ya tatu, moyo kwenda mbio na kushtuka bila sababu. Dalili ya nne, kushika moto mwili hasa miguu pamoja na ganzi na maumivu makali. Dalili nambari 5, kizunguzungu. Dalili namba 6, kuumwa tumbo sana wakina mama wakati wa hedhi pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Dalili nambari 7, wakina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo hilo na kulichukia. Lakini dalili nambari 8, kutembea vitu mwilini. Dalili nambari 9, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo hasira sana. Dalili nambari 10, kuhisi uzito wa mwili kama umebeba mzigo mzito. Dalili nambari 11, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu. Dalili nambari 12, maneno machafu kwa mume au kwa mke na baada ya muda majuto. Dalili nambari 3, kufunga hedhi bila ya ujauzito na kutokupata ujauzito bila sababu za msingi. Mume sperm za akaunti ziko zaidi ya milioni 10, mke wake hana matatizo ya lehemu katika uterus yake, anapata period vizuri, lakini hawapati mimba. Kumbe kuna shetani ashiku ameiminya mishipa ya uterus, kaikalia, hupati uzazi, utamaliza waganga. Hii ni dalili nambari 13. Dalili nambari 14, kuota ujauzito, unazaa, unanyonyesha, unabeba watoto. Dalili nambari 15, kujaa tumbo mfano wa ujauzito na kucheza kitu tumboni bila ya ujauzito. Dalili nambari 16, kuharibika mimba baada ya kuota tendo la ndoa na mtu atishaye. Dalili nambari 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Dalili nambari 18, ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Dalili nambari 19, kuvurikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Dalili nambari 20, kuwa na hamu sana na tendo la ndoa ukiwa peke yako, lakini ukutanapo na mwenza hamu tena hakuna, inatoweka, na kwa mume ndo hupoteza nguvu kabisa. Dalili nambari 21, kujihisi unaingiliwa alafu hata hauko usingizini. Dalili nambari 22, kutopenda ibada na kupenda maovu maovu na maasi. Dalili nambari 23, hasira, uvivu na hofu bila ya sababu. Dalili nambari 24, kuhisi kusimamiwa na mtu mbele yako au nyuma au pembeni au kulia au kushoto, na hata kuwa na hofu sana na hilo, unakuwa unatetemeka. Dalili nambari 25, kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka na sala hata ya alfajiri ikakupita. Lakini nambari 26, usingizi wakati wa kusoma Qur'an au kusikiza hutuba za Ijumaa, lakini gazeti, TV na mazungumzo mengine na mipira havikuletei usingizi. Dalili nambari 27, tamaa kupita kiasi na kujikubali sana na kujihisi mtu wa thamani kuliko ilivyo. Don't complicate yourself. Dalili nambari 28, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya nyumba yake na hajipambi mbele ya mume wake. Lakini dalili nambari 29, kupenda vitu vya kipuuzi kama porojo za music, NK, vitu vya sampuli hiyo. Nambari 30, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali au unafanyiwa uadui au umezingirwa na maji, kifo, jeneza, unatumbukia shimoni au unapaa hewani.
Nambari 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Dalili nambari 32, kulia, kusema au kucheka au kupiga kelele usingizini, hili ni jinamizi. Dalili nambari 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala pamoja na kuyumba na kusinzia. Dalili nambari 34, kuota mtu amekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli na hujafikia uchamungu wa sampuli hii. Dalili nambari 35, kuota watu watishao. 36, kuota sana nyumba za ibada hali wewe si mtu wa ibada. 37, kuota unafanya mashauri na watu waliokufa mzimu. 38, kuota unafanyiwa shughuli zote za mazishi au mnamfanyia mtu mwingine. 39, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. 40, kushtuka mara kwa mara usingizini. 41, kuibiwa pesa, simu, hata vifungiwe ndani ya draw. Dalili hizi zinaashiria mtu kuwa na shetani wa kijini. Sio lazima uwe nazo zote, hata ukiwa nazo baadhi, na zipo zaidi ya hizi vile vile. Ukiwa na hali hii, hizi ni athari za majini, watakiwa kwa haraka sana upate matibabu. Miongoni mwa sababu za kuingiwa na majini, kama inawezekana tuziepuke, ya mwanzo, kuwa na hasira kupitiliza. Ukiwa mtu wa kuhamaki na tempa, jini anaweza akakuingia, Kwa sababu unakuwa na joto, naye kaumbwa kwa moto. Sababu ya pili, kutarkib katika maasi. Ukawa mtu wa kujiachia sana pombe, ulevi, uzinzi sana, basi pia inaweza ikawa sababu jini ovu likaona huyu mwovu mwenzangu, akakuingia akawa anakusumbua sana. Lakini sababu ya tatu ya kuingiwa na jini, mtu anaweza akaingiwa na jini kwa njia ya kurogwa. So watumikiao uchawi ni mashetani wa kijini wakishirikiana na binadamu, waweza ukasukumiwa jini likakusumbua. Sababu ya nne, jini pia anaweza akakuingia kwa ishu ya mapenzi, kwa sababu na majini nao wana true love. Kwa hiyo jini wa kiume akamwingia binadamu wa kike na jini wa kike akamwingia binadamu wa kiume, lengo apate kufanya zinaa. Ukijikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dua za asubuhi na jioni, inshallah utaepushwa na jambo hili. Na kama umejikinga na yakatokea, basi ilipangwa tu kwamba haya matatizo yakupate, na yakikupata ni sehemu ya mtihani, na mtihani ni alama ya Mwenyezi Mungu anakupenda. Sasa haya matatizo haya matatu niliyoyataja ya kiroho, tusikae hivi hivi. Ni wajibu wetu si kuchukua hatua na kujisaidia, kama kituo chetu kinachoitwa Sunnati Saidaliyatur Rahman, chemistry ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa sehemu ya msaada kuanzia hasad, kuanzia uchawi na majini. Ziko baadhi ya dawa ambazo dawa hizi tumeziweka mbele yenu, ziko pisi 9. Kuna dawa ambazo ni robo dozi katika hizi pisi 9, ambayo dawa ya mwanzo inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Massage. Ni dawa yenye mchanganyiko wa mafuta mengi ambayo ukipaka ile kusawijika na kupauka kwa mashetani kunaondoka. Shetani hapendi harufu ya mafuta haya, kwa hiyo hata ukiweka puani tu unaona kichwa kinatulia. Sihiriyu Ashiqiyu Massage. Nambari 2 ni dawa ya kufukiza ya steaming kwenye maji na homa inaondosha, inaitwa Sihiriyu Ashiqiyu Bukhur. Inaondosha vitu vibaya. Hizi ukizikutanisha mbili hizi, basi pia ni tiba ambazo unaondosha mpaka yale maradhi ya hasadi na kijicho. Na gonjwa la uchawi, kuna sihiriyu nyingine, Ashiqiyu Poda. Hii ni dawa ya kunywa. Hizi zote ni sihiriyu, lakini kuna sihiriyu masaji, kuna sihiriyu bukhuri, kuna sihiriyu powder. Hizi kuna ya kunywa, kuna ya kufukiza na kuoga, na kuna ya kupaka. Hizi dawa ni wikayati. Ni vizuri ukazitumia hata kama hauna tatizo, kwa sababu dawa za kiasili hazina madhara, ziko mifumo ya chakula, hakuna overdose, hakuna chemical ndani yake. Kwa hiyo kama wikayati unaweza ukazichukua. Ukimwona mwenzio ananyolewa na weti ya maji, unaweza ukajikinga mapema, usisubiri mpaka yakupate. Ukiziweka hizi dawa mwilini mwako ni aula. Mnunulie mama yako basi, anateseka na mambo ya kichawi. Mnunulie ndugu yako, angalia jamii inavyoteseka, chukua watu wapewe dawa hizi watumie, inshallah zitawasaidia. Hii ni hatua ambayo ni kubwa.
Tungeeleza haya madhara yote watu wangehamanika, lakini hatuna dawa, ni kazi bure. Kwa hiyo pamoja na sisi tutapata shilingi, lakini ni msaada kuielekea jamii. Nambari moja ni hii tunaita ni robo dozi. Nusu dozi yake zinaongezeka dawa zifuatazo. Onqos aswatakum. Jengine nusu yake dozi hizi ziko pisi 9. Tunapata dawa inaitwa Ibtalu Sihr. Ibtalu Sihr ni dawa ya kuweka kwenye jamr. Ukiweka kwenye makaa ya moto, hii hutapisha uchawi. Kwa hiyo hii inadili na mambo mawili: kufukuza majini wabaya, hasa wale wa mahaba, lakini pia wale wa visirani, lakini pia kuondosha uchawi shahwadha. Lakini ikifuatiwa na dawa ambayo dawa hii inaitwa Adhihabu Rijza Shaitani. Hii hata umefungika kifungo gani mwilini, ni dawa ambayo una tatizo lolote la kijini, mimba hazikai, hedhi hazikomi, ukitumia hivi vidonge hivi, basi unakuta we mwenyewe utaelewa jini hakai katika hivi vidonge. Ni vidonge vyeusi vimechanganywa miti zaidi ya 19. Zaidi ya 19. Ni kadawa amazing sana. Wale wanaoijua inaitwa Dhihabu Rijza Shaitani. Hii ni dawa ya kumfukuzia mbali kabisa huyu mkorofi mchafu wa kishetani. Hii hapa dhihabu hii. Ndio maana ukali wake, unakunywa kidonge kimoja tu unaona ngozi yote inatetemeka. Ngozi yote inatetemeka. Lakini pia ndani yake kuna dawa inaitwa Wikayat. Hii ni nzuri. Mambo ya hasadi za biashara, za location eneo, unachoma tu pale kwa biashara yako. Lakini kinga ya nyumba. Kwa sababu ya kinga ya nyumba ni muhimu sana, kwa sababu wachawi wanakuja sehemu kama hizi. Wikayati, adhkar na asbabu. Hii mimea hii kama mti tunauita wa mkunazi. Ule mti wa mkunazi zile harufu zake jini hapendi wala mchawi. Lakini kuna mti unaitwa, ule mti unaitwa hivi, jina lake unaitwa ile sio kisamvu. Ni mti maalum, umenitoka sasa hivi jina lake, pengine nitaukumbuka nitaurejelea. Huu mti wachawi hawaupendi. Lakini pia kuna mhina ndani yake. Unajua mhina wanasema mahudamu, wale majini wazuri wanaotumia mahudamu, wanasema huwa wanauzunguka ule mti kwa sababu wakija majini mabaya wanafukuzwa. Ipo misaada ya majini. Jini anaweza akatumiwa kwa njia ifuatayo na wala humuoni kwamba kasilimu katika mwili wa mtu. Alivyosilimu yule jini, ukamwambia wewe sasa umesilimu, kabla hujatoka hao wagonjwa wengine, kamata majini yao wayafukuzie mbali. Akafanya hivyo jini akiwa mwema. Wameshafahamu vizuri. Sasa majini si kwamba wote wabaya, hapana. Majini kwanza ni ndugu zetu sisi wale waliokuwa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kumsilimisha jini, na Sayyidina Ali akamwombea dua za kheri jini anaitwa Abdullahi, akasema jazahullahu khairan. So sasa wanasema ule mhina, ukiotesha mhina mkomamanga, wale majini mahudamu wanakuja wanakaa pale nyumbani, wakija wale majini wa hovyo wanawafukuza. Anasema ikisomwa Suratu Baqara, imekuja hivyo, ikisomwa Suratu Baqara jini mbaya hakai ndani ya nyumba. Ni kuonesha majini wanakuja katika majumba yetu. Tumefahamiana vizuri eh? Wameingia baadhi ya sahaba, majini wameingia katika nyumba zao. Sembuse nyumba yako wewe, wanaingia majini wanapita. Angalia, mmoja kati ya waja wema alikuwa akisoma Qur'ani, anasoma Qur'ani, anasoma Qur'ani. Sasa anairudia aya inasema, wamtazul yawma ayuhal mujrimun, wamtazul yawma ayuhal mujrimun. Jitengeni leo enyi waovu. Aya hii ilimliza Imamu Abu Hanifa usiku mzima. Yule bwana alipofika pale naye akaanza kulia. Basi kipembeni hapo akasikia sauti inamwambia, aya hiyo utairudia mpaka mara ngapi? Kwani hakuna aya zingine uendelee? Tayari sasa mpaka sasa hivi ushasababisha kifo cha majini watatu kwa hofu ya Allah. Umeona maneno hayo eh? Sasa kuna baadhi ya watu bana Wanajiona smart kwamba wao si watu wa majini, majini wa Waislamu lazima upate elimu ya majini kwa sababu watake usiwatake wanakufika. Kwanza kila mtu hapo alipo ana jini. Nani hana jini? Nani asiokuwa na jini? Si Mkristo, si Muislamu. Kila mmoja alkhannasi lahu qarinun ukila bihi, hadithi ya Mtume. Kila mmoja anaye huyu kamanda anaongozana naye. Kwa hiyo sasa wale watu wanaojifanya wao sisi hatuna majini, hatuna mashetani, hatuna au ndo wanaopigika sasa. Unasikia mtu mara kashajirusha, kashajiua, mara mtu kashajinyonga, kumbe ana vitu vinamli. Sasa mwisho wa yote anakumbuka shuka kumekucha. Mimi bwana nilikuwa siamini haya mambo. Wewe ufikiri watu wakianza kupandisha wanapenda? Hakuna anayependa vitu kama hivi. Uislamu ndo namba moja kukemea vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Lakini Uislamu unatoa ilmu halisi. Kwa hiyo sasa wale majini wale wanasema wale ambao ni wema wanakuja kukamata wale majini. Unajua jini hata akiwa mwema, akikuona jini mshari anakuja kukushambulia, anapambana naye. Majini wametoa msaada kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majini walimsaidia Mtume, bali jini alimuua jini mwenzie kwa sababu alimtukana Mtume Muhammad. Unapaonaje hapo? Majini walimsaidia Mtume kufikisha dawa. Asema idh sarafna ilaika nafaran minal jinni yastami'una alquran, walisikiliza kisomo cha Mtume. Falamma qudhiya, ilivyoisha Qur'ani ya Mtume, angalia, wallau ila qaumihim mundhirin, wakaenda kufikisha ujumbe wa Mtume, si msaada huo? Kwa hiyo kwa njia hizo, sio hizo njia mnazofikiria nyie, sijui jini atakupa pesa, yeye anazipata wapi pesa? Ana benki kuu, anatengeneza pesa jini? Hakuna jini wa pesa. Umeshanielewa vizuri eh? Hakuna jini wa kutoa riziki. Anayetoa pesa, anayetoa riziki ni Allah peke yake. Lazima jamii ifahamu hivi. Lakini haya mambo haya kutishana tishana, nitakupa nisiingie huko basi. Lakini hakuna jini wa pesa, hakuna jini wa pesa, bali majini wezi wa pesa. Umenielewa haya maneno haya? Majini wezi, majini maskini wapo, hata sisi tunawashinda. Majini mambo yao sio supa, wanakula mifupa na mavi makavu ya wanyama ndo maisha yao. Maisha yao si mazuri kama sisi. Walaqad karramna bani adama hamalnahum fil barri, Mungu asema amemruzuku mwanadamu vitu vizuri vizuri. Yaani ukiuliza usafiri, binadamu ana usafiri mzuri kuliko kiumbe yoyote. Ukiuliza chakula, binadamu ana chakula kizuri kuliko yote. Ndio tumekadiriwa. Vipi jini ambaye hana usafiri mzuri, hana chakula uzuri, yeye akupe maisha mazuri, anatoa wapi? Maisha yake yenyewe mabaya, si wanaishi msituni. Na kuchombeza kitu kimoja tu, wamekuja Wahindi, Waarabu kwa njia nzuri, wametununuza majumba umo Kariakoo, tumevahamiana vizuri, tunaishi huko Uzaramuni, tumeacha majumba. Sasa huko Uzaramuni, huko nje ya mji ni kuzuri kuliko posta. Ina maana wao wamekaa sehemu nzuri. Basi na sisi majini walikuwa wakiishi hizi sehemu nzuri, wametimuliwa, wameenda kuishi kubaya, tunakaa sisi eh? Kwa hiyo mtu ambaye anatarajia atatajirika kupitia jini, huyu mweu kidogo, bali jini mwenyewe anatamani kunufaika kupitia we. Sallu ala alhabibi. Hapo ndo nishamaliza sasa. Sasa kupitia hili nataka kusema kwamba wale wa msaada, hivyo vitu vidogo vidogo ndo hivyo, tumefahamiana vizuri eh? Katenda mwenyewe kheri, kaona akuokoe. Kwa hiyo huu mti dawa inaitwa wikayati, hii ndani yake, basi ndani yake ina ulinzi mzuri sana, ina ulinzi mzuri kwa sababu ina mhina wa harum majar. Lakini kuna dawa ndani yake inaitwa Bagal Kalhad, imechanganywa dawa nyingi ndani yake. Dawa hii pia nayo inakamilisha dozi. Tumesema ziko 9, 2, 4, 6, hapa zipo 8. Hii nyingine hii ni dawa imechanganywa, ule mti nimeusahau, lakini kuna mti mwingine wanauita mti mkuu, kuna mti mwingine unaitwa muavi vile vile, lakini na magome kadhaa kadhaa na vitu vingi. Hii ni kinga tu ya kuoga na kujiweka sawa. Hizi dawa ziko 9 hapa, naona ziko 8. Ya 8 ya 9 hii hapa inaitwa mukhallat. Hii hapa ndo dozi kamili imekamilika. Kwa hiyo ukisikia mti mkuu, mti mkuu pia huko hapa, si unauzwa pale Kariakoo. Ukisikia muavi muavi huko hapa. Na mti mwingine unaitwaje ule mti? Nyie si mnaujua? Watu wengi wanautumia sana ule mti ule. Emsemeni ile dawa mnaochanganya humo inaitwaje? Mbaazi. Mbaazi ndo uko humu na humu kwenye wikaya. Kwa hiyo maneno yangu nitaka kusema Dawa hizi zinajitahidi, lakini shikeni ilmu nilokupeni. Hata kama mtaacha kuchukua hizi dawa zangu ili na mimi mnipe ugali kidogo, japo zitakusaidieni, zingatieni hizi ilmu nilizotoa kuhusiana na hasadi na majini. Nilichokiweza mimi ndio hicho. Wallahu waliyu tawfiq. Na kabla ya salamu sijakupa namba hizo zinapita hapo, lakini mbali ya kupita namba hizo hapo, nikutajie na namba zingine. Mwingine haoni, nakupa maandishi makubwa. Nimeshamaliza tena, nakupa namba hizi mbili inshallah. Umeziona eh? Umeziona hizi namba hizi, chukua unayoweza, tupigie inshallah. Hatuna limit, muda unaotaka piga, tutakupokelea, wala hatutakwambia ah, mbona umepiga usiku. Wewe tupigie haki yako, si tumetoa mawasiliano, hatujatoa muda. Hatuna uthla, hatuna Jumamosi wala Jumapili wala Ijumaa. Inshallah hizo hapo. Angalia njia unaoweza. Unaweza imo piga, unaweza WhatsApp call piga, unaweza video call piga, unaweza sijui kutuma message, shauri yako, ile njia yoyote unaoitaka insha Allah. Kikubwa zaidi kucommunicate, mawasiliano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.